Wa Jehova lazima tuwaheshimu. Bwana asifiwe. Lazima tuweze kusikiliza kutokana na Jehova na kusikia kutokana na mbingu. Bwana asifiwe. Sababu ni maandiko. Kuwe kanisa inaongewa na lugha mpya na inatafsiriwa. Haleluya. Na mambo kama hayo mazuri inazidi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana, utendee mambo mema na Jehova na azidi kuinua maisha yako. Hey, Jehova. Hey, ndukareke zikale hizo laini zisikae chini hata kidogo zote. Hey, na Mungu atatenda mema tena zaidi. Hey, Jehova. Hey, hivyo tupigieni Yesu makofi mazuri na mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni Mungu ananena kupitia mnabii wake na malaika wake, na anasema hiyo sifa tumesifu imekubalika mbinguni, na Mungu anasema ya kwamba tuzidi kumsifu bila kuchoka. Bwana asifiwe. Tuzidi kumsifu Bwana kila wakati, tumsifu kwa wakati mwingi bila kuchoka, kwa maana hiyo ndio chakula yake Mwenyezi Mungu. Eh, Jehova. Eh, niguo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu anakulaga hiyo, na hiyo sifa Mungu anasema ameichukua kama manukato mazuri. Bwana asifiwe, na amefurahi nayo. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kupitia kunyenyekea kwetu Mungu ametuona, na nikusema anasema ya kwamba maisha yako ukiondoka hapa haitakuwa the same again. Bwana Yesu asifiwe. Siwaambie ndipo kuna mambo inabadilika leo. Silikwambia ni siku ya shukrani. Unaposhukuru Mungu lazima mambo ibadilike. Kwa hivyo Mungu anasema siku ya leo kuna mashida itakuacha maishani, kuna mambo itakuacha maishani sio mazuri maishani mwako yenye Mungu hajaipanda. Bwana asifiwe. Chenye Mungu hajaipanda maishani mwako ni siku ya leo anang'oa. Haleluya. Eh, Jehova. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hapo kanisa tumefika kama hivi, kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry hapa headquarter. Amekuwa Mungu mwema na anasema Mungu mwenyewe atazidi kudumisha kanisa, sio tu hapa, hata zenye ziko na huko Mungu amefungua sitadumu, sababu zote ni za Jehova. Niguo. Bwana asifiwe. Mungu alikuongea na yeye anasema kwamba atazidi kuinua wengi. Tena neighbor utainuliwa. Hey, mwejo mwene kwambarario ni Ngai. Kama utarenda kwambarario. Sasa ndugera kwambarario ni Ngai. Si kuna watu mmekuwa nao katika hii kanisa. Sasa hamuko na wao. Wameenda level zingine. Bwana asifiwe. Hata kuna level yako inakugojea. Na pengine ni siku ya leo. Tuzo kwa class ya umuthi. Msalimie mwambie leo kuna madirika sana. Kuna watu watatoka ile level wako na wataenda level zingine. Jehova. Niguo. Master, Bwana asifiwe. Hivyo kama umekuja hapa kama umekuja hapa ukiwa umebebeswa mizigo na shetani na akiwa amekubebesa maroho mabaya na imekuwa ikisumbua maishani, na wengine Mungu anasema hawajakuwa wakilala vyema manyumbani kwao, hiyo maroho tayari Mungu ameondoa. Hiyo maroho mabaya kukusumbua na kusumbua maisha already imefika mwisho. Niguo. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Siwaambie your neighbor beba msalaba wako vizuri. Mwambie beba msalaba vizuri. Haleluya. Naona kule ni maraigwa gute msalaba. Naona vile Mungu anasema. Hebu cheka kidogo, cheka kidogo. Hebu cheka kidogo mahali huko. Kuna watu wanasikia kutupa msalaba. We, unataka kutupa wokovu uende wapi? Ngai hana maisha makinyĩte rĩ. We, Mkikuyu alisema, Mkikuyu hili lugha ya Kikuyu ilisema ng'aragu ĩhage gĩgathĩa. Ng'aragu? Virginia, ati haha hena andũ maraigua ta mangĩte mĩtharaba. Mĩtharaba kuga atĩrĩrĩ, kuna mtu anapitia mambo fulani wa fulani mpaka anasikia hii wokovu na hii huduma hii niko nayo na hii nini. We, sasa anaiba we. Ni Njoroge alikuita ama ni Mungu? Eh? Ĩyo kanitha nĩ ndaigua ta itegũthiĩ. Unasikia venye Mungu anasema kwena andũ mathukĩtie mũtharaba na maha we wamekuwa karibu kuutupa. Tena anaiba shika msalaba vizuri. Tumwire mwita mũtharaba wetereirwo nĩ ngoma una umegojewa na shetani. Eh. Bwana asifiwe. Huu ni wakati wa kuweka kia hiki. Thutha wa nduma nĩ ũtheri. Baada ya mwangaza ni baada ya giza ni mwanga. Eh, tell your neighbor, areciragia mũtharaba atĩa we? Hebu say your neighbor Yesu amekuwa akifikiria msalaba na wokovu namna gani? Eh? Kuna Kuna mambo napitia Mungu najionea, kwa nini wananinena? Sikia venye mnabii anasema, kwa nini wananinena? Wananiongea. Unataka waongee nani? We unataka wanene nani? Usiwakwane ulitohire no ukuhuthio ni Ngai. Kuna Mungu anafanyaga mambo iwe mazuri. Na nimekuambia ni through challenges tunainukaga maishani. Ni through challenges tunaweza kutumika katika higher levels. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye ni wa Mungu, tulia kwa Jehova na ujue ya kwamba ukitulia kwa Mungu finally kuna jawa. Jehova. Niguo. Mwambie neighbor fanya kazi ya Mungu, mwambie musalimie vizuri mahali huko. Musalimie, fanya kazi ya Mungu. Uachie Mungu kazi yako. Sababu hapa Mungu anasema niguo rutira wira wa Ngai ri. Wenda kũrĩhwo nũ? Unajua hiyo ndio shida inamaliza watu kwa hii kanisa. Sababu umesifu wewe, kuna wenye wamekosa sifa hapa, kuna wenye wanathioma leo. Rĩu ũrenda gũtua tondũ nĩwathioma Ngai eke atĩa? Kuna Yesu anasema hapa, kuna watu wakihudumu kafanya Mungu kazi. Ona mathi kwa leo ni mataragira magai mathi maita mana. Mungu na ndio nimeenda alafu uthiagira we. Ni ufurahisha Mungu miaka yo bila kurudi nyuma. Na misalaba iangaliwe isijaribu kukatwa. There is God in heaven. Hata sisi wachungaji kuna mambo inatukutanga ukaigua tongĩũteania na kũu. No ũkaririkana nĩ wetirwo. Haleluya. Unajua kama mimi nilimwagiliwa mafuta ikaingia kwa macho, ngĩrũrĩrwo, iliingia kwa macho mafuta nikasikia ururu. Wenye wataudinwa siku moja mtajua hamjui. Kuna uchungu unaingia kwa macho. Uchungu hiyo ni kumaanisha hiyo uchungu kaage hapo nigetha waigua ruo rwa gũkũ thĩ ũkaririkana he ruo rwa Ngai. Bwana asifiwe. Yeni mama wako tu. Siku moja nitakuweka mafuta na nihakikishe imeingia macho. Ukaje kwile. Ni kururĩrwo. Na unarũrĩra kwa wiki mbili. Ndio wakati wote ujuage hii kazi sio rahisi. Na kuna wakati inafikanga inakuwa chungu kama maji ya mara. Lakini ikiwa chungu ni uzuri ukilalamika, si unajua kuna Mungu wa miujiza na anataruka na tena mambo ya aja. Jehova. Niguo. Kwa hivyo bora ni kuomba, wacha kuteteza Mungu. Kuna watu kwa hii kanisa wanafanya kazi mbaya, kuteteza Jehova. Tena riba we. Msalimie mwambie we. Badala uteteza Mungu afadhali unyamaze. Wacha kuteteza Jehova, omba Mungu unachotaka atapeana. Unanielewa vizuri? Unaelewa venye Mungu anasema? Kuna watu wanasema Ngai ne. Uguo. Agene mama kuna wengine hapa Mungu anasema ni mambo amewaambiria ama amewatabiria. Na Mungu anasema ndio shida. Sababu wengine wametabiriwa mambo ya utajiri ama mambo na kubarikiwa, na wengine mambo na pesa, lakini hata kama wanabarikiwa na pesa watoagi. Ngai arauga kwĩ andũ maramũgie matu-inĩ. Wengine hawataki kutoa lakini wanataka pesa. Upatacho utavu. Sasa ukinyita ũguo. Msalimie mwambie shika hivyo. Wacha kufanya Mungu hivyo. Angalia na kumteteza, na kumuorota we, atakugonga. Na sitaki akugonge. Tuache kuteteza Mungu, haja kubwa ni mao. Jehova. Bwana asifiwe. Na hapa tu tuelewe hii kanisa sio kama zingine umeipatana nazo. Hii kanisa ni ya Roho Mtakatifu na it is in full capacity of the Holy Spirit. Hivyo hii kanisa ni lazima ujipange, usimame vyema na ndiposa uweze kufika mahali Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Mungu anakubalishwa kunena, kuna kuwaka kusudi, lakini ni vizuri kujisimamisha vizuri na kujua kwamba kuna Mungu anatupenda. Sema Jehova. Niguo Mwathani. Okay, dear. Okay, Master. Bwana asifiwe. Hivyo tuzidi kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Kupitia kunyenyekea kuna bali kupeleka watu wake. Haleluya. Hey. Hey, Master. Hey. Niguo. Bwana asifiwe. Mungu amesema kunyenyekea kwenye amekuwa akiona kwa hii kanisa ndio kumefanya mambo ikae venye iko. Bwana asifiwe. Na anasema kupitia hiyo kunyenyekea ni bali pia tunaenda mahali tumefika, tunashukuru Mungu. Na pia anasema kanisa lake litazidi kupanuka. Sema Jehova. Hey. Hey. Niguo. Hey. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaambiwa hapo tumefika ni Jehova, na ameona kunyenyekea kwa hii kanisa na hii madhabahu, ameona venye imekuwa ikipelekwa.
Na Mungu anasema ya kwamba hapo tumefika, ni yeye anarudia hivyo tena, na anasema hii kanisa itazidi kupanuka. Bwana asifiwe. Na hii kanisa itajaa na itajaa na itapanuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai araiga atiriri, kanitha ũyũ no ũrĩthomwo andũ ngiri magana ma andũ. Tahũrĩra Ngai ũcio makobi tondũ nĩ Ngai mwega. Piga hiyo Mungu makofi mazuri. Hii tu watu wanaona hivyo, wanashindwa ni wapi inaenda. Tumetoka mbali, tumefika hapo, tumefika. Ngai araiga itasoma siku moja mamia, ati elfu mamia ya watu. Bwana asifiwe. Ngiri magana, hundred of thousands of people. No irithome ĩno kanitha nĩguo Ngai araiga. Ũguo tuzidi kunyenyekea na ithuĩ tũtikinyĩte hau raithi, tukinyĩte hau through mbara nditũ na through challenges after challenges, kuaga Mungu anaonekana maisha. Eh Jehova. Eh Lydia. Eh. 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 Nĩguo. Eh. Nĩguo. Eh. Bwana Yesu asifiwe. Jehova anasema kelele ilikuwa mingi. Kwanza hiyo karumu hiyo. Kelele ilikuwa mingi. Ah, tumepitia kelele tena, nipa kelele imeikuwa mingi. Naona Mungu anaikumbuka, tumepitia kelele mingi, tumetukanwa, tumetusiwa, lakini hiyo ndio chakula ya safari. Lakini Mungu anasema yote ya kwamba tumeshinda hiyo vita yote, na Mungu anasema kanisa itazidi kupanuka. Kwa hivyo amesema ameachilia mioyo mingi watu kuokoka, nasi bora ni kujitahidi kwa ile kazi tumeitiwa na Jehova. Hey. Yeah. Hey. Eguo. Hey. Hey. Chairman, unasikia venye unaambiwa? Mungu anasema yeye ni mwaminifu na atazidi kupeana chochote unahitaji. Ona space, unaona hiyo space iko hapo? Mungu anasema hiyo space, unaona hiyo? Unaona hiyo space iko hapo? Mungu anasema yeye anaona kanisa hapo na anaona watu kujaa pale. Si upigie Mungu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri na mema. Wewe ndũngĩhũra Ngai makofi na ugĩrĩrie ma. Bwana asifiwe. Hiyo space yote unaona hapo, Mungu anaona kanisa na itapanuka zaidi. Haleluya. Mungu anatuona tukiwa katika kanisa la ghorofa, Mungu anatuona tukiwa tumeenda sana, na hiyo ni mambo Mungu atatimiza sababu ni Jehova. Tole coke atiriri, ni ũkorwo nĩ mahinda macio we. Haleluya. Wae wengine wenu hapa tuvita tukita tudogo naonaga mumekaa kama wengine, naonaga wengine. Kwa nini huku wa church ni yenye napitia? Kwa nini huku wa church niliitwa na Susu Sunday? Kwa nini huku wa church nilikuwa job? Job ya aina gani na serikali inapumzikanga Sunday wote? Wewe ni nani? Unaulizwa maswali unakosa kujibu vizuri. Nawe unazidi kurudi chini katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa Mungu anasema itapanuka na chama nimeambiwa chochote kinahitajika. God will provide for the church. Eh Jehovah. Eh. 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 Eh, Bwana asifiwe. Hivyo Mungu anafanyia, anapigia makofi wenye wamefanya hii kazi ya ajabu hivi makofi, anapigia makofi mema na anasema ya kwamba wote walifanya hii kazi ni kujitolea kukubwa sana. Mungu anasema anaona kazi njema imefanywa. Kwa hivyo kanisa inapozidi kupanuka hata wao maisha yao haita remain the same again. Ni ndĩrona upo chairman gwake ambarari chairman gwaku ndũrĩ handũ niĩ andetĩkia ũkĩre na mbaca nene mũno ya ngatho. Ĩ, tondũ Ngai nĩekĩte maũndũ manene mũno gwaku mũciĩ. Hakuna kitu kizuri kama Mungu kupigana vita na anashinda. Bwana Yesu asifiwe. Anatengeneza huku na kwingine Mungu anazidi kutenda mambo ya ajabu. Hilo sio kikweka imatu-inĩ. Simsalimie haifa mwambie kuna Mungu mbinguni. Waliamu, kama kuna boma imefanywa muujiza ni ya chairman. Abatie gwetha ndũrũme atũhe. Chairman no one maũndũ na dimension ĩngĩ. Nĩ ũngĩona na dimension ĩngĩ. We no one thĩna handũ. No kwĩ Ngai ũragirie gwaku ũkuo na nduthi. Na Mungu alizuia pikipiki wane kwake. Kuna Mungu saa hii madhabahu imewasili kwake nyumbani. Kai mũkenda chairman. Kai ũngĩkiuga kai ngatho icio ingĩakaga nĩkĩ? Ti atĩ nĩikũgĩa nĩ njũĩ nĩũkire nacio. Leo tuna shukrani, nilikuwa nadhani kuna mabuzi nitaona pale na mang'ombe. Ajeri ya mbũri. Yeah. Na nona we nĩwendetwo nĩ mahiũ. No he kaũndũ ũtarĩ weka kwa Ngai nĩkĩo matagwĩtĩkagĩra. Anapendwa na mifugo lakini kuna kitu hajaiva. Angalia. Ati ulikuwa umeenda polisi kufanya nini? Umeenda polisi kufanya.
Ule wajeri makofi ndiye evangelist wako wa kirathimo. Ona huyu anafaa kuwa na mifugo mingi, shida yake hajai tusutanya hapa tukule kondoo. Kondoo mno. Hata hajai iweke kwa basa akaniletea huyu unaona hapa. Huyu pastor. Wewe sitakumwagilia mafuta bila kondoo na ukicheza nitaitiza mbili. Ugeti na siku itafika tu. Evangelist Mary, siuzoee kutoa imani ndogo ndogo. Unajua siku moja itabidi uwe na kanisa. Tuaje kundora wega servant, mundu evangelist. Tukaraji we usije ukaninyima kafungu kako kwa kumi na shukrani. Sababu upandacho utavuna. Niguo David meraga ma. Wate ya muthenya ugate. Mimi nimeishi na historia ya kuheshimiana. Bwana asifiwe. Hey, tuambie. Hey. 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 Mamu simama juu hapa anaguswa na hiyo laini. Simama juu mama. Mama unaambiwa hapa umefika ni Mungu. Piga yule mama makofi mazuri. Anaambiwa na Jehova hapo amefika ni yeye. Na bali anaenda pamoja na familia yake ni Jehova. Bwana asifiwe. Eh, Jehova. Eh. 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 Unaambiwa mama ile mama Jerio mote maobio unaobanga. Yote kulia unaliliaka Mungu aga nasikia. Ni bali umetoka na hapo umefika ni Mungu. Kwa hivyo ujue Mungu anarudia tena amewekelea boma yenu kwenye umetoka mikononi mwako, kwa kina mzee wako mikononi mwako, na pia kwa wale watoto wote Mungu amekupa na boma yenu yote kwa jumla. Maombi mingi bila kukoma, si ndio? Kuna mahali Mungu anapeleka boma yenu, anataka kuipeleka na atakuwa mwaminifu utakapozidi kuomba. Eh, Jehova. Eh. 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 Kwa hivyo kuna huduma uko nayo ndani yako ya kusimama na kazi ya Jehova. Kwa hivyo zidi kufanya kazi ya Mungu, iko na baraka kubwa. Eh, Lydia. Eh. Eh. Niguo. Eh. Niguo. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Nawe Mama Jose unaambiwa kupitia kuja hapa siku ya leo na kuwa kanisani siku ya leo. Kuna mahali ulikuwa umewekewa kisa na setani na ni mahali pamekuwa pakisumbua mafikira yako siku kadhaa. Unaambiwa hiyo roho mbaya tayari imeondoka na unaambiwa upokee muujiza wa ajabu. Kuna muujiza Mungu ameachilia mikononi mwako juu ya kuwa kanisani siku ya leo. Eh, Jehova. Eh. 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 Kwa hivyo unaambiwa vita zako zote ni Mungu anapigananga. Kwa watoto vita zake zote ni Mungu anapigana. Vita za watoto wako ni Mungu anapigananga. Kwa hivyo bora ni kumtumikia na bora ni kufanyia Jehova kazi. Eh. Yeah. Eh. Yeah. Niguo. Eh. Eh. Niguo. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu iko wapi dada? Kuja hapa. Kazi ya Mungu ulipeleka wapi? Eh. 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 Niguo. Kazi ya Mungu dada iko wapi? Wewe unajua ndani yako kuna kazi ya Mungu, si ndio? Iko wapi? Alafu kwa nini ufanyizi kazi hiyo kipawa ya Mungu? Eh? Kwa nini ufanyizi? Kwa nini ufanyizi kipawa? Alafu unakosa kufanyiza kipawa kazi, alafu mbele ya Mungu unaanza kuteta njia mambo fulani fulani Mungu anaona. Kwa nini unamteteza? Simekuwa uteteza Mungu kwa mambo fulani inaonekana mbele ya Mungu, sitayataja. Usimteteze tena, fanyiza kipawa kazi. Jehova kipawa dada ambao shetani amevuka muda mrefu, ndio ashindi kuwa na shuku mbele yako Mwokozi na maisha magumu. Nimetakasa shida ikaondoke na mabaya ikaondoke, bali ya kukutumikia na kufanyie kazi. In the name of Jesus, nimefungua hii kipawa na nimetakasa baraka amani na kudhuru. Jesus, I pray and I believe. Hey.
Yeah, it's over.
Hey.
Here I you.
Hey.
Over the data.
Hey.
Here I It's over Q.
Hey. Hey.
Here I.
Niguo.
It's over.
Dada, unafanya kazi gani wewe? Eh? Una? Kwa shule. Mungu anasema kabla huu mwezi uishe, uhakikishe umeenda fasting ya siku 3 kavu, bila kula na bila tatu. Atakupa nguvu juu kuna mambo anataka ifunguke ndani yako. Ndio sasa muache vita na Mungu.
Kwa maisha yako ya hapa na pale, si ndio? Na Mungu atabaki kuwa mwaminifu. Jehova. Niguo. Mwathani. Kwenu ni wapi dada nyumbani? Unaona kwenye umetoka? Maombi mingi. Umeolewa wewe? Umeolewa? Mzee akaenda wapi? Akaenda wapi? Mliachana kama wakati mwani umeisha. Unaongeaga? Once in a while. Na unampenda kabisa. Anaitwa nani huyo mzee? Maina nani? Haumpendi? Kwa nini humpendi? Ni vizuri kuelewa kwa nini hampendi. Kwa nini humpendi? Hebu niambie kwa nini humpendi? Alikukimbiza na kisu? Na panga? Alikunyoka, alikunyima pesa? Alifanya nini? Alipelana kazi yake kingine napo? Alifanya nini? Hey, wewe unakuwa faithful in God. He was not faithful to you. You are you faithful in God? Na yeye akiwa sio complete, kwa nini muone huruma? Uko na miaka ngapi dada? 28. Uko ready to stay unmarried? To stay unmarried? You are ya kualia. Unajua hapendi Maina na hamtaki sababu ya ile mambo anamfanyia. Okay, ulienda fasting siku gani saba sababu yake abadilike? Haukuenda, si ndio? Uliinua ibada gani kali kama Ibrahimu ndio abadilika akakosa kubadilika?
Kuna kitu
Ulimtolea nini? Yeah? Pesa aina gani? After baada kabla kuenda kutolea Mungu pesa kanisani, kuna kitu kingine ulifanya kwanza? Sababu hapa Wakristiano mtaumia sana. Kuna Wakristiano mmezoea kuleta pesa kanisani na wengine hamujaajiriwa zile kazi ambazo unajua kuna mtu ameajiriwa na serikali. Kupata siku moja tu aonekane kamsituni mahali ama kwa maombi mahali ni shida. Hao watu ambao hawaonekani kanisani kwa fasting nini, ndio tuna wanaambiagwa na wao wawe faithful totally to their 10% thanksgiving and whatever, ndio wawe connected na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dada, kwa nini Mungu akasema ukafunge siku tatu? Umeenda ukafunge, ndio ile shida iko katikati yako na bwana yako iondo. Inapoondoka lazima upende Maina. Kwa ni wapi? Ni Maina mwenyewe ni mzuri. Alijua tu roho mbaya akakuhate, akaanza madharau ndio mkosane. After hiyo maombi bwana yako mtarudia. Juu ukiolewa tena sitakwambia ingine. Ukiolewa tena, unajua kuna watu wanatoka kwa hii kanisa. We, ninaposema watu hawai kuolewa tena, kuna watu wanatoka kwa hii kanisa wathi bũthũru kwenda kũhika rĩngĩ na ndothi. No kaya na mwone Njoroge. But the manual is where? Where is the manual? Where is the manual? This is the manual of heaven and in this earth. Kenya siko na katiba inasema ikisema our right, our right. Mpaka sasa kuna right za kuchoma maduka na kuharibu. Kuna right kama hiyo, sijui imetoka wapi. Dada, usikie Mungu na mnabii ndio udumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi, ni wengi. Na by the way, let me tell you. Boma yako ikianguka tu ianguke. Uiache ukaolewe kwingine. Hata ya pili tangu, hata ya tatu, hata ifike 10. Angalia kazi gani sasa? Sababu wewe ni yule yule, yule ni yule yule. Lazima mambo iangalie. Na sababu hatutaki mambo mingi, ni dada kama huyu tumtakie mema na aende maombi. Si wanasikia watu hawaachanangi, si unasikia wanaongeaga na Maina. Na ingĩ marĩtie ira. Atĩ nĩ matiganĩte. Rĩu nĩ waigua we wa Stella evangelist kauga andũ matiganaga. Ka ũkiuga mũtumia na ũrire gwake atige nginya wocimeni nyũmba.
Na kũu buroti mamwona mũndũ mũnjĩrire njuke na kahiũ. Mwona mũndũ mũnjĩre oke arũmane atumia mangĩ matirũaga na ngundi. Oke arũme ũcio ũngĩ ikai. Watu wachanangi tau acio kwĩ mũndũ ndĩrona harĩa maragia na wake biũ. Na no ũkaga huduma mũkĩaragia kũria kana nowe kũhanaga atĩa we? Ni yeye Mungu. Ndutĩke na wĩra mũritũ. Ni yeye. Na zaidi ya yote anakutumia 500 na unachukua. Ameituma pesa wao. Leo tumagira kindu. Nderigite gutumira matano. Kuma mutigane. Hajatuma? Amen. Alituma. Hiyo ni mzee mzuri. Huyu akienda fasting ya siku 3, angalia mama, 3 tu. Na akirudi sasa uniletee nimwambie apeleke mahali kwenu. Amepeleka mahali. Akifika immediately uniletee yeye. Nimwambie kwa kuhusu mbuzi na ng'ombe ipelekewe mahali. Wewe ni mama unafaa kuwa umepelekewa mahali, angalia. Ndio utulie na maisha yako hiyo mazuri. Si utaomba hiyo maombi? Hii na magoti na dada. Sababu kama umeulizwa na mwingine mnachati naye kwa simu, uende umwambie jioni, angalia, nimekuja okoka leo mchana, nimesamehewa dhambi na Yesu ni Bwana. Itakuwa mzuri, si ndio? Siku moja utanipata mahali utafurahia sana. Ambia mchungaji ulinisaidia siku zurura. Eh, Jehova.
Jehova.
Eh.
Jehova Jehova Purity.
Mm. Mm.
Jehova Lidia.
Eh.
Jehova Q.
Eh. Anas okiriria, okiriria. Mungu anasema alileta udada hapa sababu anampenda. Ngai nĩamwendete na ndangĩenda ore, anampenda na hataki apotee. Dada, pata nguvu na ukubali kwenda maombi. After hiyo maombi mambo itakuwa mazuri. Haya, asante.